Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki kama unavyofahamu kilianza mwaka 1982, ikiwa ni miaka mitatu baada ya kuzaliwa kwa Dayosisi ya Karagwe. Kuanza kwa chuo hiki ni matokeo ya maono ya uongozi wa Dayosisi ya Karagwe ikiongozwa na askofu wa kwanza marehemu sasa Paulo Mukuta. Tunatambua mchango mkubwa wa uongozi wa dayosisi pamoja na viongozi wengine waliopewa jukumu la kuongoza chuo hiki. Kwa sasa chuo kina wanafunzi 31. Mwaka wa kwanza mpaka sasa wapo 17 na mwaka wa pili wapo 14. Kati yao wasichana wapo wanafunzi 9 na wavulana 14. Mpaka sasa chuo kimefanikiwa kuhitimisha tangu kilipoanzishwa wanafunzi 616.
Nenda kazini, tena siache kuyasema, sisi ni badala yao mitume wa zamani, tupe vipawa vya kazi, tuifanye kazi yako, tuifanye kazi yako, ututume, ututume, ututume.
Nilete changamoto kwa wachungaji wa dayosisi yetu kwa kuangalia idadi ya wanaohitimu na idadi ya mitaa tulionayo katika dayosisi yetu. Tuna mitaa 265 sasa, na takwimu zilizoko ofisini kwangu bado iko idadi kubwa ya wainjilisti wanaofanya kazi ya uinjilisti bila kupita Nkwenda. Majira yanapita, kukaa mimbarani bila cheti cha uinjilisti, kuna siku atakuja Farao asiyemjua Yusufu. Kuna siku atakuja Farao asiyemfanya nini? Asiyemjua Yusufu, aanze kudai vyeti. Mtalalamika. Lakini hili ni deni kwa wachungaji. Tuna wachungaji wa aina mbili katika eneo hili. Wako wachungaji wasiopenda kabisa kutuma wainjilisti hapa. Yana atakwepesha bajeti huko usharikani, atazua mizengwe, ili mradi asilete mwanafunzi wapi? Na mkimlazimisha akamleta hapa, anamleta hapa, alafu karo afanye nini? Alipi. Orodha ninayo. Kundi la pili ni wachungaji wanaoamua kutumia wainjilisti. Karibu unakuta mchungaji na usharika wake, wainjilisti wake wote, hakuna aliyepita wapi? Aliyepita Nkwenda. Sasa siku hizi tumeanzisha kakozi kafupi hivi, kalifresha kozi. Wanawatuma huko, wanatuma hao. Miezi hivi inafika hata miezi miwili, wiki mbili. Sasa kuna siku uhakiki utafika wapi? Mimbarani. Kule Dar es Salaam wameanza, Dodoma wameanza, mpaka na vyeti feki navyo wameanza kuhakiki makanisani. Kuna dayosisi moja imepunguza wachungaji kwa sababu walionekana vyeti vyao vya form 4 ameshapewa uchungaji tayari, daraja la uchungaji liko kichwani mwake, lakini kumbe alitumia cheti. Sasa kwa kuwa sisi huku bado kuna Yusufu ambaye anatambuliwa na Farao, ningeshauri hayo mambo myarekebishe. Sawa sawa. Bwana asifiwe.
Bakristo leka kwebeya beya